Kwa restaurant yangu maximum unatakiwa niwe na wafanyakazi karibuni watano, lakini kwa sasa hivi siwezi kuajiri wafanyakazi watano kutokana na biashara. Nitakapoajiri wafanyakazi watano sina cha kumlipa mfanyakazi. Kwa hiyo saa hizi nimebakisha wafanyakazi wawili.
Vipi kuhusu tayari ndo sasa hivi tunaona hali ya maisha ni ngumu na wateja ni kidogo katika upande wako wa kazi. Je, chakula vipi, umepunguza bei ama bei ndo vile vile?
Hapana, kuna baadhi ya vyakula nimepunguza, lakini si vyote, kutokana na hivyo vingine ambavyo siwezi kupunguza kutokana na pata ni bei, lakini nimepunguza kipimo, sio bei.
Vipi unaweza ukaambia wapenzi watazamaji katika biashara yako hii vipi inakuletea tija ama alimradi tu unafanya?
Mi biashara yangu kwa sasa hivi tangu kuingia ugonjwa nafanya tu kama mazoea, ili mradi biashara yangu nisiweze kufuta jina la biashara yangu, lakini kiukweli sasa hivi hakuna biashara.
Mi Aunty Muni nikupongeze tu. Lakini nataka kujua kuna dada ambao wanafanya biashara ambazo haziendi na maadili ya utu. Unaona? Kiupande wako wewe unafanya business ni biashara halali. Vipi unaambia vipi wale wanawake walokaa tu wanaotegemea labda mabwana, wanaotegemea mambo mengine upande wako?
Kiupande wangu kwamba nawaambia wasichana wote yani kwamba tujitume, wanawake wanaweza, hasa wakiwezesha, lakini tuwe na uvumilivu. Kwanza hili ni janga ambalo ametupa Mungu, ni dunia nzima, sio kwa upande wetu tu, na imani ni dunia nzima. Kwa hiyo wajitume hivyo hivyo, japo kitakachopatikana si kikubwa, lakini ili mradi tusifanye biashara ambazo hazipendezei.
Mawili matatu ambao umezungumza kwa hakika ni Aunty Muni ambaye anapatikana maeneo ya Tutani huko anafanya business zake vizuri sana. E bana, mimi sina la zaidi. Jina langu naitwa DJ Sharifu, lakini kameramani wangu ni Maandazi Mnungwi, Maandazi Kibata. E bana, nikuage bye bye hadi siku nyingine, asante.